Mwakabanja, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Kifanya waheshimiwa madiwani kutoka chama cha Chadema na kwenda chama cha CCM. Jambo hili tumelipokea vibaya sana kama viongozi wa chama, na kwamba uondokaji wao kwa kile ambacho wao wamekizungumza, wanasema wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Na hayo ndiyo walioyazungumza siku waliokuwa wanapokelea. Ndugu mwandishi wa habari, madiwani waliotoka Chama cha Demokrasia na kwenda Chama cha Mapinduzi tumewasikia kwa kauli zao wakizungumza kwamba wameondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu eti walikuwa wanaminywa kuto kuzungumza namna ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hicho ndicho kilichowaondoa. Lakini hakuna mahala popote ambapo tumewasikia madiwani hawa kupitia chama cha Chadema hata wakisifia juhudi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia madiwani wanaounda halmashauri ya Tunduma kwa kile walichokifanya. Hakuna mahali popote tumewasikia madiwani hawa walioondoka ndani ya chama cha Chadema kwenye kata wanazotoka. Tumefanya mambo kadhaa tangia tulipopata halmashauri ya mji wa Tunduma. Hatujawasikia hata siku moja wakisifia. Lakini wanapozungumza habari ya kwamba tulikuwa tunawapangia maneno ya kuzungumza, ni utaratibu wa kawaida. Chama kama chama kina taratibu zake. Sio kwa sababu wewe ni kiongozi una uwezo wa kujiropokea jambo lolote ambalo haliko kiutaratibu. Hata ndani ya Chama cha Mapinduzi walikoenda hawatakuwa tu wanajisemea wanachofikiri wao wanaweza wakasema. Kuna utaratibu wa kuzungumza. Hatuwezi tukakubaliana nao kwamba wao wazungumze kumsifia rais wakati tunaona wananchi wanateseka na wamepitia kwenye chama ambacho hatukubaliani na utawala uliopo madarakani sasa kwa kile ambacho wanafanya. Kwa utaratibu wa kumwelekeza mtu cha kusema akiwa kiongozi ni utaratibu wa vyama vyote vilivyoko Tanzania na hata nchi zingine. Kwa naomba swala hili lieleweke tu wazi hata kwa mtu mwingine aliyesikia, kama kweli walikuwa wanapewa utaratibu wa maneno ya kuzungumza, ni utaratibu wa kawaida. Hata mimi hapa nilipo kama mwenyekiti wa chama, sio kwamba kila kitu napaswa tu kujisemea, napaswa kusema kulingana na utaratibu wa chama. Lakini napenda niwaeleze umma wa Wanatunduma kwamba madiwani hawa wametoka katika kata tatu tofauti. Kila diwani alikuwa na kata zake, alikuwa na kata yake. Kila mmoja anapoondoka ndani ya kata aliyokuwa anaongoza kwenda Chama cha Mapinduzi, hakuna aliyempata hata mwanachama mmoja wa chama cha Chadema aliyehama naye. Kwa waelewe kwamba wameondoka wao kama wao, lakini wanachama waliowapa kura za wao kuwa madiwani, hakuna hata mmoja aliyehama kutoka kwenye kata hizo ambazo wao walikuwa madiwani. Kwa hii ni ishara tosha kwamba wajue kwamba wananchi hawakubaliani na utawala ulioko madarakani kwa kazi ambazo unafanya, ndio maana wanashindwa kuwaunga mkono kuhama nao kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni jambo ambalo walione kwenye sura tu ya kawaida kwamba madiwani walioongoza takribani ni miaka mitatu sasa, wanafika mahala wanahama kutoka kwenye kata zao kwenda Chama cha Mapinduzi, wanashindwa kumpata hata mwanachama mmoja anayewaunga mkono kwamba kweli mnachokisema ni kweli. Kwa tunaangalia maisha ya wananchi kwa sababu wao ndio tunaowatetea. Kama unaunga mkono wananchi unaowaongoza, hakuna hata mmoja anayeunga mkono, wewe unasemeje naunga mkono? Sisi kazi yetu ni kuwatetea wananchi, sio kuitetea serikali. Na huu ndio msimamo wetu kama Chadema.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.